Sawa, nilimwambia Gaucho Neomos, wacheni mambo ya kuongea mbaya juu ya party yenu ODM. Sasa hivi umeanza kulia, unasema at least Sifuna ametoa mahindi yake. Ndugu yangu Mr. Gaucho, hiyo Secretary General SG ukipewa leo hii utajikuna kichwa one year, hakuna kitu utaandika hata ngapi, hata moja. Sasa Sifuna alisema tu vizuri, yeye ako ready kutoka. Sasa mbona watu wameanza kulialia mpaka ukasema sasa kuna wengine kutoka Luoland pia wanataka kutoka kwa chama, lakini wajasema mind yao. I'm telling the truth. Hii ODM hakuna democracy. Hiyo ndio the reason why kuna watu wengi wanatamani kuhama but hawezi pata tu nafasi. But I'm telling the truth. Coming 2027, ndugu yangu, utaona vile watu watatoka hapa. Na for example, Sifuna akitoka tu hapo, hii party itabakia ya Wajaluo tupu. Hata meeting kama watu watakuwa nayo hii meeting, watu watachia na Kijaluo, na hata kuna Wajaluo wako hapo ndani wanatamani kutoka kwa ODM because hii ODM ni party ya familia ngapi? Moja. Vile nani alisema, Atandi alisema hii party ni Oburu Odinga na Raila brother yake. So hata wewe unatoa hiyo mdomo yako kila siku, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna share uko naye hapo kwa ODM. So ukijua akina Sifuna wako na bright future, hiyo ni the reason why akina Sifuna wanasema wako ready ku resign ama kutoka kwa ODM. Sasa wale watu wanasemanga ati oh, Raila alitengeneza Sifuna. Ndugu yangu, Raila si Mungu atengeneze mtu. Kila mtu anajituma peke yake, na ukiweka Mungu mbele, Mungu anakusaidia. Hata Ruto alikuwa anauza tu kuku, akakuja akakuwa president. Sasa Raila ndiye alimtengeneza, eh? Uhuru akakuja kukuwa president, yeye ndiye alimtengeneza. Ndugu yangu, kila mtu Gaucho bado utalia na utalia sana, na hiyo ODM ukiwachiwa, huyu ndugu yangu, hakuna mahali utapeleka hii party, na hii party inaisha. Hakuna kitu inakuwa permanent kwa hii dunia, hakuna. Kila kitu inakuanga na mwisho yake. Mwisho wa ODM ndiye saa hii inaisha kabisa. Hiyo ndio the reason why Sifuna alisema kwa ground hakuna hii party kwa ground, watu wamechoka na hii party because hakuna democracy kwa hii party, na unadandia zile vitu si yenu. Hmm? UGCC ya Ghana, United Gold Coast, hiyo ndiye party ilikuwa huko during independent 1954. Ndugu yangu, hiyo party iliisha. African National Congress tulikuwa nayo, iko wapi? Hata kama sasa bado iko, kuna party zingine zimekuja. Tulikuwa na party in Zimbabwe ya Robert Mugabe, iko wapi? Ndugu yangu, chunga mdomo yako sana. Chukueni watu wengine ureplace naye Sifuna, lakini bado utaona utaenda kuchukua tu Wajaluo, but replacement ya Jaluo na Jaluo bwana, huwezi fanya kitu, huwezi succeed because Wajaluo peke yao ndio wanachukiana. Sasa hata hiyo SG Jaluo akipewa, hata hawezi enda naye hata for only one month ama 3 month. I'm telling the truth, watu watarudi kulia about ODM na Gaucho utalia sana, bado ODM lazima ianguke, na mimi niko na hakika inaanguka.